Lakini taarifa imetoka na ni taarifa ambayo imeweza kufichuliwa na mmoja kati ya wanasoka, wadau wa soka. Mchambuzi huyu ni HANS RAFAEL. Yeye pia ni taarifa ambayo pia imeweza kwenda viral katika mitandao mbalimbali ya kijamii akisema kwamba Clement Mzize ameweza kukubali mshahara wa shilingi milioni 40 kwa mwezi kuweza kubaki Yanga Sports Club kuendelea kuitumikia klabu hiyo katika msimu wa 2025 msimu wa mwaka 2026. Lakini akasema kwamba walichofanya Yanga ni kuongeza mpunga ili mkataba utabaki ule ule wa miaka miwili. Hivyo Clement Mzize bado ataendelea kusalia Young Africans kwa maana akiwa amesaini mkataba wa miaka miwili. Lakini pia msimu ujao Young Africans inaonekana kama ama tunasema kwamba ni wanataka kushindana kimataifa zaidi, ndio maana hawako tayari kupoteza wachezaji wao muhimu akiwemo ni Clement Mzize. Lakini